Dunia kutikisika imetikisika sana ndugu zangu. Maasi mengi, maandamano ya mara kwa mara, wakisema ni amani, kumbe sio amani.
Silaha yetu kumpenda Yesu tu. Ni wakili wako, ni advocate wako. Kila kwenye shida anatokea mara moja. Hata iwe kwenye moto anatokea, upite kwenye mateso anatokea, upite kwenye ndoa yako kuna msukosuko anatokea. Watakamatwa tu.
Na kuletea mfalme wa amani, Yesu Kristo Mwokozi. Kitazama dunia inayumba yumba, Baba Kitazama dunia inalewa.
Kichwa cha somo andika, ninyi mtawafukuza adui zenu. Ninyi mtawafukuza adui zenu. Katika Mambo ya Walawi 26 mstari wa 7 na wa 8. Ninyi mtawafukuza adui zenu. Jumapili nilifundisha somo hili kwamba wewe ni adui wa maadui za Mungu na Mungu ni adui wa maadui zako. Na ukifanikiwa kujua hili, huwezi ogopa mchawi hata siku moja. Wewe ni adui wa maadui za Mungu na Mungu ni adui wa maadui zako. Na niseme hivi, maadui zako wewe ni wapi? Unapompenda Mungu, adui wa kwanza ataanza kukushambulia ni dini. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni mlango wa kwanza wa uharibifu sana. Huwa dini haina Mungu. Dini inaweza ikawa inafundisha, lakini usifikie kukua, ukabaki umedumaa tu. Dini inaweza ikakufundisha, ukitoka hapo unaenda kwenye pombe, ukitoka hapo unaenda kufanya uasherati, ukitoka hapo unaenda kwenye uzinzi, ukitoka hapo unaenda kwa wachawi, ukitoka hapo unasengenya, ukitoka hapo unaenda kutambika. Dini inaweza kuwepo. Dini unaweza ukakaa nayo na mpaka unakufa kaburini. Lakini unapookoka, adui wa kwanza kuleta vita ni dini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuona kwanza, kabla hujasoma kwenye hiyo Mambo ya Walawi, tasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa kwanza na wa pili. Niguse habari ya dini. Dini ambapo wewe unapoamua kuokoka, tunaitwaga watu wa njia nyembamba. Mtu yeyote aliyeamua kuokoka huitwa watu wa njia nyembamba. Njia nyembamba iendayo uzimani, ambao hutapendwa tena na dunia. Dunia itafanya vita na wewe, ukoo wako utafanya vita na wewe. Unaweza ukadharauliwa sana kwa ajili ya kuokoka kwako. Umeondoka kwenye njia pana, unaingia katika njia nyembamba. Kwa hiyo unajitengenezea maadui. Naomba tusome hiyo Matendo 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema hivi, lakini Sauli akazidi kutisha
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
na kuwaza kuwaua wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu,
Akamwendea kuhani mkuu.
akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii,
Ndiyo, ndiyo. Akiona watu wa njia hii, watu wa njia hii,
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Sikiliza kitu cha kwanza. Sauli alikuwa na dini ya Kiyahudi, dini nzuri tu, lakini alikuwa anapingana na wokovu.
Na ukiona umeokoka, vita ya kwanza ni dini itainuka. Utadharauliwa, utaonekana ni duni, utaonekana hufai, na hapo tayari itakuwa umeinua maadui, lakini maadui zako watakuwa ni maadui za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangaze msimamo na watakuja kuuona msimamo wako baadaye. Usipotangaza msimamo na Mungu atangaze msimamo kwako, utakuwa ni mtu wa kudemadema kila siku, hutaweza kuona mlango wa kutokea. Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia sura ile ya 17 na mstari ule wa 22.
Matendo sura ya 17 mstari wa 22 anasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene,
Anasema ndiyo, enyi watu wa Athene,
katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana,
katika mambo yote nimeona ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini,
kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko nikaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya.
na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu asiyejulikana. Kwa hiyo pamoja na kutafakari sana mambo ya dini, lakini Yesu kwao ilikuwako ni adui. Unaweza ukawa kwenye jengo kubwa zuri, limepangwa vizuri, watu wakaabudu, wamejaza magari mengi, wamekaa, unaona hivi wana afya njema, lakini kumbe ni mlango mpana uendao jehanamu. Hakuna uzima hata kidogo. Sasa utakaposimama mtu kama wewe ukaokoka, vita itaanza, kudharauliwa itakuwepo, kila mtu atakuona umepotea, lakini hukupotea, ila umeijua njia ya haki iendayo uzimani. Wataanza kupigana nao vita, lakini baada ya muda mchache watakutana na wewe mbele ukiwa na ushindi wa Yesu. Mungu hawezi simama kukupigania kama na wewe hujasimama kupigana. Lazima uwe adui. Wewe ni adui wa maadui za Mungu, na Mungu ndiyo awe ni adui wa maadui zako. Bwana asifiwe. Twende katika Matendo 26. Matendo 26 mstari wa 4. Unaweza kuona habari ya Paulo huyu ambao aliitwa Sauli, alikuwa analitesa sana kanisa la Mungu. Alipoamua sasa akaokoka, akakutana na Yesu, naye akasimama katika njia hiyo. Hebu tuanze kusema Biblia inasemaje?
Anasema hivi, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu
Maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana,
tangu jana, yaliyokuwa tangu mwanzo
yaliyokuwa tangu mwanzo,
katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa.
ndiyo iliyo sahihi. Anajisifu kwenye nini? Mwanzo anasema dini yetu ilikuwa sahihi kabisa, lakini ndio yule alikuwa anaua, ni yule alikuwa anapigana na kanisa la Mungu, ni yule ambapo alikuwa hataki kusikia, akisikia habari ya wokovu anadharau, anataka kutapika. Watu wa namna hiyo leo wanasema, lakini sasa nasimama hapa kwa ajili ya tumaini la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata pamoja na hayo, walisimama katika vita kubwa. Dini ikisimama na wewe huwezi kwenda mbele. Dini inabeba mambo mengi mno. Ukiangalia wote hawa wakina mfalme Dario, ukisimama kwa huyu Nebukadreza aliyekuwa anapingana na Meshaki, Abednego na Shadraka, ni watu walikuwa wanapingana na dini. Ndio maana Dario yeye alimpinga Danieli, anamwambia kwamba ninapiga marufuku, hakuna kuomba, hakuna kuomba ndani ya mwezi mzima, asionekane mtu anaomba huyu Mungu isipokuwa Mungu wangu. Wanyamaze kimya. Kwa nini unapigwa vita kwenye maombi? Ni kwa sababu maombi yale yanafumua malango ya kuzimu, yanafumua wachawi, yanafumua waganga. Basi akaona dawa nipinge. Na kina Daniel akasema sitaacha kuomba, nitaongeza maombi mara tatu kwa siku. Na aliposema hivyo, Na ndipo alikamatwa akatupwa kwenye nini? Sema kwenye tundu la simba. Akatupwa kwenye tundu lenye simba wakali wenye njaa. Lakini kule katikati ya tundu Bwana akafunga vile vinywa vya simba, alafu akawa anatembea katikati. Kesho yake asubuhi wale simba, yeye anasimama Mfalme Dario anasema, ewe Daniel, Mungu wako unayemtumikia ameweza kukuokoa na simba hao. Akasema hiyo ni kazi kidogo sana, maana maadui zangu Bwana ndio anapigana nao na mimi napigana na maadui hao za Mungu. Kwa hiyo huyu Daniel alipigana na maadui wa dini waliosimama, na lazima utangaze msimamo. Usipotangaza msimamo, Bwana hatangaze msimamo. Katika Danieli sura ya 6 mstari wa 22 unaweza kusikia, unataka malaika washuke kwenye kazi yako, unataka malaika washuke nyumbani mwako, washuke kwenye ndoa yako, washuke wawe walinzi katika nyumba yako. Ni lazima kwanza uwe ni adui wa maadui za Mungu. Huwezi kufanikiwa tu hivi hivi, tusidanganyane hata siku moja. Hebu rudia, sema mimi ni adui wa maadui za Mungu, na Mungu ni adui wa maadui zangu, kwa jina la Yesu. Nani anaamini iko hivyo? Hebu punga namna hii kabisa, sema mimi ni maadui, mimi ni adui wa maadui za Mungu. Tangu siku ya leo nitapambana nao. Wachawi hawezi kupambana na mimi, watakutana na Bwana kwa jina la Yesu. Nani anaamini apige vigelegele? Nani anaamini apige vigelegele ukiweka namna hiyo? Wako malaika watakayeshuka. Nisikilize. Kwa hiyo hata wangeweka ilizi mbele yako, wanyamaze kimya, unaikanyaga kwenye nyayo za miguu yako, halafu na unasonga mbele. Wanashangaa huyu mtu, wanasema huyu jamaa mbona tumetega mitego namna hiyo? Kumbe Bwana ametegua mitego. Wakitega na Bwana anategua, wakijaribu kutega inawanasa wao, wakichimba shimo kwa ajili yao wanatumbukia wenyewe. Sikiliza mstari wa 22 anasemaje? Mstari wa 22, Danieli 6:22.
Anasema hivi, anasema Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Hebu sema Mungu wangu amemtuma malaika wake,
naye ameyafumba makanywa ya simba,
naye amewafunga makanywa ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake nilionekana kuwa sina nini?
nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake nalionekana kuwa sina.
Sina nini? Mwambie mwenzako jitakase. Unataka Bwana apambane na maadui zako, lazima aondoe uchafu wa kila aina. Sikiliza hao watu. Hakuogopa. Danieli hakuogopa. Alisema mimi naomba pate ile ambayo inazidi kumuinua Bwana kwa ajili ya taifa langu, sitaacha kugeuza maombi yangu, lazima yawe moto tu. Aliposema hivyo, akamwambia wewe utajua leo kwamba nina nguvu namna gani. Akamwambia nakutupa mara moja, utavunjwa vipande vipande. Akamwambia fanya mara saba. Simba wakafungwa, kwa kuwa mbele zake Daniel hakuonekana na hatia. Kuna umuhimu sana. Yuko Bishop Macha, hayuko Bishop Macha, tafuta utakatifu mwenyewe. Lazima ujisimamie mwenyewe, si mchungaji akusimamie, haitawezekana. Maana unakoenda kila mahali unataka Bwana aitetee biashara yako, maana yeye ni mtetezi wako. Kuwa mwaminifu kwake, naye atakuwa mwaminifu kwako. Nani ananielewa kidogo? Nani anaweza kunielewa kidogo? Unataka Mungu awe ni adui wa maadui zako. Halafu mahali pengine anasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ile ya 6 mstari wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15.
Anasema hivi,
Ndiyo.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje,
alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu
pana jeshi kubwa la watu la wachawi na waganga na mafarasi na magari wamezingira ule mji kwa nje.
na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia,
Mtumishi wake akamwambia Bishop Macha, ole wetu bwana wetu, tufanyeje?
ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope,
Bishop Macha akajibu, usiogope, maana
walio pamoja nasi ni wengi
walio pamoja nasi ni wengi
kuliko wale walio pamoja nao.
kuliko wale walio pamoja naye. Endelea.
Elisha akaomba akasema,
Elisha akaomba akasema, E Bwana, naomba na kusihi mfungue macho huyu hapa apate kuona jeshi lililotuzunguka.
E Bwana, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima
Bwana akamfungua macho Gehazi, naye akaona, tazama kile kilima pale kwenye nyumba yetu
kilikuwa kimejaa farasi na magari
kimejaa farasi na magari ya moto.
na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Mwambie mwenzako unazungukwa. Hebu sema kuanzia leo, magari ya moto yatanizunguka pande zote. Magari ya moto yatazunguka kwenye biashara yangu. Magari ya moto yatazunguka ofisini mwangu na juu ya watoto wangu.
Magari ya moto
Sema magari ya moto yanashuka sasa.
juu ya watoto wangu, magari ya moto yatashuka
Hebu zungusha, zungusha hivi, zungusha hivi. Magari ya moto yaanze pande zote juu yako.
jina la Yesu. Magari ya moto kuzunguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magari ya moto yatoke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hao wachawi hawana nafasi, hao wachawi hawana nafasi, hao waganga hawana nafasi, hiyo mizimu haina nafasi. Kwa jina la Yesu, sema fire, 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 fire! Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu iachie.
kwa jina la Yesu inateketea, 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 inateketea.
Hao majini wakuachie. Watawaka moto leo, watawaka moto leo, watawaka moto.
Endelea, washa moto, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea, endelea. Washa moto, washa moto, washa moto, hawatakuweza.
Inateketea, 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 endelea, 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 washa moto, washa moto, chochea, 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 chochea moto, ongeza, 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 ongeza.
Hayo maradhi mabaya, hayo maradhi mabaya, hayo magonjwa mabaya, maradhi mabaya, leo watawaka moto, leo watawaka moto. Hebu pambana, pambana tena, pambana tena, waondoke juu yako, wakuachie, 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 wakuachie.
Sema ninaachilia moto, achilia moto, achilia moto, wanachia, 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 washa moto, ongeza moto, ongeza moto, wanachia, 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 achilia, achilia moto kwa jina la Yesu.
Pandisha kiwango chako, pandisha maombi yako. Mtawafukuza adui zenu. Maadui ni wengi, usije ukadanganywa na uwezi kukwepa kuwakimbia maadui. Nilisema ukihama Sekei eti wachawi wamezidi, ukihamia Engo Sheraton, gari uliopakia vyuma, mtu wa kwanza utakayempakia ni huyo adui. Huwezi pigana wewe kama Mungu hayuko.